Kufanya nini? Mpaka sasa hivi sijaona hela. Nimeona sadaka ya kuteketezwa, nimeona uvumba, nimeona udi, nimeona manemane na dhahabu. Hivi udi haupo? Au udi nimeongeza mimi? Uvumba, dhahabu na pesa pesa. Manemane. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunajua, ngoja tuangalie kidogo. Jumapili kuna vitu tulivyoangalia. Nataka tupite haraka. Kwenye Yohana 14 tuliangalia kwamba kinachofundishwa kwenye Yohana 14, Yesu alikuwa anafundishwa habari za ufufuo wake, si ndio? Alipokuwa anasema naenda kuandalia makao, alikuwa anamaanisha naenda actually kule kufa kwake ni kutuandalia nafasi. Hiyo nafasi ni sisi kuwa pamoja na yeye. Mnakumbuka eh? Sisi kuwa pamoja na yeye, siku iliyopita tulijifunza. Sisi kuwa pamoja na yeye au sisi kuwa ndani yake au Baba kuishi ndani yetu. Kwa tukaona kutuandalia makao ni kutengenezea nafasi ya kukaa ndani yake ili alipo na sisi tuwepo, ili tuketishwe pamoja naye. Ndio kitu ambacho Paulo anasema tumeketishwa pamoja na Kristo juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na usultani na kila jina litajalo. Haleluya. Kwa hiyo ni nini? Hiyo ni zao la nini? La ufufuo, si ndio? Kwa Yesu kufa ni kutengenezea nafasi ya kukutukaribisha kwa Baba. Ndio maana anasema usifadhaike mioyoni mwenu. Sawa? Halo. Akasema ulimwengu hawezi kumpokea Roho, akizungumza nafsi yake au yeye mwenyewe katika Roho, hawezi kumpokea kwa sababu haumuoni wala hamtambui. Lakini akasema ninyi mnaniona na ninyi mnamuona na atakaa ndani yenu. Kwa alikuwa anazungumza yeye katika mwili, yet atakaa ndani yao. Maana yake kufanya makao ndani ya waamini, si ndio? Kwa hiyo tayari ina disqualify kuita hekalu la Yerusalemu makao ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakuwa anakaa kwenye hekalu lolote. Kwa Yerusalemu Wayahudi watasimama na kusema Mungu yuko hapa, shalom aleikum. Lakini kiukweli Stefano alisema Mungu hakai mahali ilipojengwa kwa mikono ya wanadamu. Kwa Mungu anajenga jengo lake mwenyewe. Kwa jengo alilojenga Mungu apata kukaa ndani yake ni mimi na wewe tuliomwamini. Si ni sawa? Kujenga huko ni kwa kufa na kufufuka kwake. Si ni sawa? Haleluya. Haleluya. Kwa ujenzi wa Mungu ni kazi ya ukombozi. Kwa Musa alitumia hekalu, hema ya kukutania, kufundisha habari za Mungu kuwa pamoja na wanadamu. Zikiwa na maana mbili, incarnation. Mungu kuchukua mwili na kuja duniani, ndio incarnation. Mungu katika mwili ambao ni Yesu akiwa mtaani. Ndio Isaya anaita Emmanuel. Sawa? Sawa. Lakini sisi we are not proud of Emmanuel. Kwa sababu sisi hatukuwahi kumuona Emmanuel. Kama hujawahi kukutana na Yesu mtaani ukapeana naye tano, ni aje man, fresh. Habari za huko Yerusalemu ni fwanga. Hamna noma. Kama hujawahi kukutana na Yesu mkagonga tano mtaani, hujawahi kukutana na Emmanuel. Sababu Emmanuel maana yake God with the among men. Mungu anapita mtaani pana wa Gerasi, anakula ugali, anaongea na mwanamke pale, wanapiga story, wanatafuta kumuua. That's God in the flesh. Sawa? Ndio huyo neno ambaye ni Kristo, ambaye ni Mungu mwenyewe amefanyika mwili. Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. 14 anasemaje? Yohana 1:14. Huyo neno alifanyika mwili akaja akakaa kwetu. Huyo neno alifanyika mwili akaja akakaa kwetu. Yesu kwa sababu anajua ni neno aliyefanyika mwili, ni kile kilichotabiriwa kwenye Agano la Kale kimechukua mwili. Anawaambia Wayahudi kwenye Yohana 2, Libomoeni hekalu. Hekalu maana yake nini? Mwili wake mwenyewe. Nami nitalijenga kwa muda wa siku 3. Wayahudi hawakuelewa, wakajua anadhani anasema hekalu lililo Yerusalemu. Yesu hajawahi kuita hekalu lile makao ya Mungu, ila yeye mwenyewe alikuwa anajiita hekalu. Ndio anasema libomoeni hekalu nami nitalijenga ndani ya siku ngapi? Alikuwa anamaanisha nini? Mtaniua, lakini siku ya tatu nitafufuka. Kitendo cha Yesu kufa na kufufuka ni kubomoa hekalu na kulijenga. Kwa Yesu kama incarnation ilibomolewa. Hello? Lakini siku ya tatu alifufuka. Biblia inasema hapo hapo wanafunzi wake walielewa maneno yake alivyofufuka. Yohana 2 mstari wa ngapi? 8 mpaka ngapi hiyo? 18, 19 na ngapi? Yohana 19 tulikuwa na 2:19.
Yes.
Kwa unaona kabisa Yesu anajionyesha kwamba yeye ni Emmanuel. Lakini Emmanuel is not our pride. Kwa nini? Emmanuel alikuwa nini? Destroyed. Alafu akafufuka sasa, akaitwa mzaliwa wa kwanza kutoka wafu. Alafu alipofufuka yule ambaye ni Emmanuel anatuonyesha kwamba Mungu anaweza kukaa ndani yetu pia. Na sisi tukawa tunasema Mungu anaishi ndani yangu na anatembea yuko Sinza. Ndio maana kwa Yohana 12:24 anasema punje ya ngano isipoanguka inakaa hali hiyo hiyo, lakini ikifa inazaa mazao mengi. Alikuwa anazungumza kufa kwake kwamba nikibaki mwenyewe, incarnation is not powerful like resurrection. Mungu katika mwili hawezi kuwa mahali pote duniani kwa wakati mmoja, lakini akifufuka anaibuka na nguvu ya Roho, ambapo anaweza kukaa ndani ya shemeji, ndani ya Neema, ndani ya Daineti, ndani ya jina lako, we, mtu yeyote at any time t. Alafu akaendelea kuponya akiwa Arusha, akiwa Dar, akiwa Yerusalemu, akiwa Nigeria, akiwa Misri, akiwa Uzbekistan, akiwa China, akiwa Ukraine. Na anaweza kuoccupy more people by the Spirit. Ndio maana akaitwa Allos Paracletus. I'll be the same but in another form. Ndio maana Allos Paracletus, msaidizi mwingine. Msaidizi mwingine sio hetero Paracletus, sio vitu viwili tofauti. Ni mtu mmoja lakini anakuja sasa katika roho. Ni kama allotropes ya carbon, kama mnakumbuka. Allotropes ya carbon zote ni carbon. Graphite ile ya kuchorea penseli na diamond almasi zote ni carbon. Sawa? Ukichanganya na sulfuric acid zote zina reaction zinazofanana. Sawa? Lakini moja ni nyeusi. Haina thamani sana. So, yafaa mimi graphite niondoke ili aje diamond. Nimetumia mfano isiyofaa zaidi. Lakini yafaa mimi niondoke katika mwili huu kwa sababu nikifa I will rise with power in such an extent naweza kukaa ndani ya kila mtu nikiwa kama roho. Kwa Yesu na Roho Mtakatifu sio watu wawili tofauti. Sawa? Sasa hapo somo la utatu limepata tabu. Kwa utatu upo kwa maana hii. Sawa? Ya kwamba Mungu anaitwa Baba katika uumbaji. Sawa? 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 Alafu ndiye alichukua mwili akaja kama incarnation kwa hiyo kumkomboa mwanadamu. Si ndio? Ndiye amekaa ndani yetu kama roho. Ngoma ni ile ile, viwanja tofauti. Haleluya. Ndio maana Wayahudi huwa wana mind wa Kristo akifundisha utatu vibaya. Kama maji mtu anasema ukikosea kwanza unaanza kutubu kwa mwana. Mwana anakusamehe, unaanza kwa roho. Roho akikusamehe atambembeleza mwana. Mwana anakusamehe anamwambia Baba angalia damu yangu. Baba akikusamehe unakuwa umesamehewa. Na unajua unaweza kusamehewa na roho, usamehewe na mwana. Ghafla na ghafla na miungu mitatu. Na kila mmoja anataka kumuomba wakati wake. Unamtubia wakati wake. Unamtolea sadaka wakati wake. Hatari sana. Musa aliandika Wayahudi, Mungu wenu ni Mmoja. Mungu wenu ni mmoja. Kwa kile ambacho wengine wanakiita itatu ni allotropes. Nasema nimekumbuka allotropes eh? Kwani mimi ndio nilikwambia ufeli chemistry? Eh? Sasa jamani, nawaambia jamani, kusoma darasani vizuri ni sehemu ya ibada. Umegundua sasa eh? Sasa kama uliondoka siku mwalimu anafundisha allotropes of carbon, sasa hivi naona kama naongea vocabulary. Anasema sisi hapa tunasoma HGL, kwani si mlianza kuspecialize form 3 jamani? Au mlisoma physical chemistry? Hallelujah. Lakini pia kuna Google. Unaweza ukaenda kugugu tu, sio mbaya. Ukigugu utaona. Sawa eh? Unajua kugugu? Una Google tu pale unaweka what is allotropes. Bwana asifiwe. Kwa tumeshaeleza maana ya kwamba kwa nini hekalu la Yerusalemu sio sehemu Mungu anayokaa, ni kwa sababu Mungu alitengeneza hekalu lake ndani yetu. Kwa mahali patakatifu pa juu palipoinuka anapokaa Mungu ni wapi? Unaketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Nionyeshe mahali anapokaa. Unawaza jiografia unapoimba hivyo. Kwa hiyo hapa Tanzania Mungu anakaa wapi? Mlima Kilimanjaro. Sio mahali pa juu palipoinuka. Duniani anakaa wapi? Everest. Tunafanya ibada kule. Lakini mahali pa juu palipoinuka ni pamoja na roho iliyopondeka, au yule aliyeamini ndio roho iliyopondeka isiyo na kiburi. Maana yake aliye humble kwenye sacrifice ya Mungu, aliyenyenyekea alipoona kazi ya Mungu katika Kristo. Inaitwa mahali pa juu palipoinuka, roho iliyopondeka. Sawa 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 sawa. Kwa haleluya, haleluya. Swali linalokuja, waabudu halisi ni nini? Yohana 4:23. Waabudu halisi. Neno halisi pale ni neno la Kiingereza true, true worshipers. Maana yake alethinos Kigiriki, alethinos. A L E T H I N O S, alethinos. Ambayo ni maneno yanayotumika kutofautisha cha muda na cha kudumu. Kwa unaposema true worshipers, unasema permanent worshiper. Mtu ambaye once a worshipper, always a worshipper. Permanent. Kinyume chake ni temporary, kitu ambacho hakidumu. Hii inatofautisha ibada ya Agano la Kale, kwa sababu ibada za hekalu, ibada za hema ya kukutania au ibada za Wayahudi zilikuwa hazina nguvu. Wakinisikia wananipiga mawe kama walivyompiga Stefano. Stefano aliwachana, akamwambia Mungu akae mahali palipojengwa na mikono ya wanadamu, akakunja uso, wakachukua mawe. Biblia inasema wakamwangukia. Unajua kumwangukia ni ile mtu anakupiga anasaga meno, anaona damu alafu anapiga tena, anapasua kichwa anapiga tena hapo hapo. Hasira zenye hasara. Hallelujah. Do you see something here? Kwa hiyo true worshiper, waabudu halisi ni kutofautisha, kumbuka discussion, kutofautisha wanaoabudu milimani na wanaoabudu Yerusalemu, kama Yesu amewaita, amesema Mungu anatafuta true worshipers. Ina maana kwenda mlimani Samaria na kwenda hekaluni Yerusalemu ilikuwa sio true worship na hakuwepo true worshipers. Au ilikuwa ni jambo ambalo sio la kudumu. Lakini Mungu alikuwa anataka kutengeneza kazi ya kudumu ambayo ndio ibada ya kudumu. Kila mara ninapojifunza kazi ya ukombozi Ninaona kazi hii ni imara sana. Ni imara sana. Haleluya. Kwa uchukue neno hili waabuduo halisi tutatembea nalo. Haleluya. Kwa hiyo ni kutofautisha. Angalia baadhi ya sehemu alizotofautisha. Naomba uangalie Yohana 1:6-9. Yohana 1:6-9 ni habari za Yohana na Yesu, Yohana Mbatizaji. Yohana anaitwa sio nuru halisi. Tulikuwa na discussion hapa juu ya ubatizo wa Yohana sasa hivi. Yohana sio nuru halisi. Ina maana ni kitu cha kupita. Ndio maana Yohana alipomaliza huduma yake alitakiwa aache kwa sababu hakuwa nuru halisi. Tumejifunza hiyo. Yesu alipokuja, Yohana alitakiwa amesema sistahili kulegeza gidamu ya kiatu chake, alitakiwa aweke makabrasha yake chini awe mwanafunzi wa Yesu. Kwa nini? Huduma yake ilikuwa sio ya kudumu, haikuwa alethinos, ilikuwa kinyume chake, temporary. Haleluya. Kwa hiyo alitakiwa aweke silaha chini. Ubatizo wake wa maji ulitakiwa ukome Yesu alipobatizwa. Alipogundua huyu ndio alikuwa anawaambia habari zake, alipomuona angesema na mimi naacha kumfuata. In fact, wanafunzi wake walikuwa wanyenyekevu kuliko Yohana. Wanafunzi wake amfuata akasema acha nipungue yeye aongezeke, lakini jamaa hakupungua. Na mnukuu tu vibaya. Hakupungua, aliendelea kunyanyua mabega mpaka akatiwa ndani. Kaacha biashara zake za kuhubiri, kaleta siasa na kichwa akakatwa. In fact, yule aliyemtabiri alianza kumuona sio. Imagine mtu amekuhubiria kwamba huyu ndiye, na mnamwamini kwa sababu ni nabii mkuu. Ghafla anasema kamuulizeni kama ndiye yeye au tumsubiri mwingine. Na utoki gerezani, hata akija mwingine utambatiza saa ngapi? Haleluya. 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 Umeona mpaka hapo eh? Kwa tayari unagundua hata huduma ya Yohana ilikuwa ni temporary kama huduma za manabii wote. Zilikuwa zina ukomo. Walikuwa wakiendelea zaidi ya ukomo wao wanaanza kukosea. Tuko mpaka hapo. Huduma ya Musa ilikuwa na ukomo eh? Ndio maana hata Kanaani hakufika. Sawa. Huduma ya Yoshua ilikuwa na ukomo eh? Ndio maana hakuwapa raha Wayahudi. Sawa. Hello. Ilikuwa na ukomo. Lakini huduma ya Yesu ni huduma isiyo na ukomo. Ni huduma ya milele. Ndio maana anasema alitolewa roho wa milele. Twende taratibu, si ndio? Haleluya. Kwa hiyo Yohana sio nuru halisi, lakini Yesu ndio nuru halisi. Yesu ndio alethinos. Kwa hiyo ni comparison. Ukirudi kwenye 6, Yohana 6:26 na 27, inatajwa chakula kilichotolewa jangwani. Anasema chakula kisichodumu. Kile chakula kidumucho ni Yesu. Mana ilikuwa ni temporary. Ndio maana leo Wayahudi hawali mana. Leo anakula. It was a temporary representation of Christ. When Jesus came, we don't need it. In fact, iliishaga jangwani. Hawakwenda nayo mpaka Kanaani. Na hakutakiwa kula na kubakiza kesho. Why? Kwa sababu it's a study for today. Kama hujaelewa ukombozi wa Yesu, ukila mana na hujaelewa, utakula tena kesho. Wakaidharau hiyo mana. Ni sana kusema alimdharau Yesu, aka hakuamini. Yesu akasema, sie Musa aliyowapa chakula. Anasema mimi ni chakula kitokacho juu kidumucho. Na ile kidumucho na yenyewe nini? Alethinos. Haleluya. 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 Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinadumu na kitu ambacho hakidumu. Wewe niulize, kati ya nuru na giza kipi kinadumu? Ha? Okay. Kipi ambacho kinaweza kuiondoa nyingine? Kwa light is permanent than shadow. Si ndio? Si ndio? Kwa mambo aliyofanya Yohana ilikuwa ni shadow.
Si ndio? Kwa sababu alikuwa anatumia vitu, maji. Kwa Yohana alikuwa kama nabii wote wa Agano la Kale ambao alikuwa anatumia vitu. Musa alitumia vitu vingi sana. Haleluya. Hosea ndo aliua. Hosea alienda kuoa kahaba. Alikuwa anajaribu kuhubiri watu waelewi, akaenda kuoa kahaba. Wale watu walikuwa na shida. Kuonyesha namna ya kwamba huyu Mungu mtakatifu atakuja kuwa na mahusiano na watu wachafu ili wawasaidie. Kwa hiyo yote ilikuwa ni unabii. Kwa anatumia figures na mifano. Haleluya. Haleluya. Kitendo cha Yona kwa kwenye tumbo la samaki ilikuwa na yenyewe nini? Ni unabii, lakini haikuwa halisi. Aliokoka mtu alipotoka. In fact, jamaa alitaka auwe nchi nzima. Akasirika kwamba nchi nzima ikufa. Akataka kumfungulia Mungu mashtaka. Mashtaka yake, najua ya kwamba anasema mimi nilikujua ndio maana nikakimbia. Shida yako ni nini? Wewe umejaa neema. Ndio unakasirika kisha nimejaa neema. Wewe unagairi mabaya. Wewe hauoni hasira upesi. Bali nikwambie, watu wanaosemaga Mungu ana hasira hawajawahi kukutana na manabii. Yona akikuona muita Mungu mwenye hasira, anakumind. Sababu Yona mwenyewe anasema accusation ya kwanza aliyompa Mungu, he accused God for being too good. Wewe unamaccuse Mungu for being too bad. Unasomaje? Wewe ulikuwepo. Hata ana reveal kitendo cha kukimbia ni kuogopa aibu. Alikuwa anaogopa aibu gani Yona? Unabii wake unaweza usitimie. Na nabii uje uropoke, najua gari litapinduka, alafu lisipinduke. Unabii wako ushaharibiwa. Reputation down. Sasa mimi sitaki kuharibu mambo yangu. Kwa hiyo akakimbia Tarshishi. Alafu alipoenda akasema Ninawi baada ya siku 40 utaangamizwa. Alafu wale watu wakamgeukia Mungu. Wakafunga mpaka wanyama. Alafu akaenda akakaa mahali pa juu. Sasa pameinuka pale. Alafu akawa anacheki aone kama sijui alikuwa anakumbuka Sodoma na Gomora, aone kama nchi itapigwa fire. Akasema mbona siku zinakata? 41, 42, 40 imepita, siku za mwisho ni 41. Wasubiri 41 inakata, 42 inakata, 43 inakata. Akasema mbona haui? Hapa akakasirika akasema sasa nitaweka uso wangu wapi? Niue mimi. Alafu Mungu kama kawaida hakuua. Yaani yeye mtu anaomba Mungu amuue, hamuui. Wewe unafikiri atakuua kwa magonjwa? Nonsense. Nonsense. Ni upumbavu wa kiwango cha PhD kusema Mungu ananipa ugonjwa ili anijaribu. Mtu alimwomba Mungu amuue, hakumuua. Wewe unafikiri atakuwa kwa kuvizia kwa ugonjwa? Acha matusi hati. Sio mtu mmoja alimwomba Mungu amuue na hakumuua. Mfahamu Elia? Elia alilala chini, akasema nataka uniue taratibu. Akalala. Akaamka akakuta mwanangu, mbona niko macho? Au nimehama ulimwengu? Ajicheki, bwana nyama. Alafu hapo niko mlima Scott. Sijui kwa mlima gani ule. Anajikuta bado yuko macho jamaa. Hii confidence ya watu kusema Mungu anaua watu wanachukuaga wapi? Wakati walioomba maombi ya Mungu kuwaua aliwabania. Hakujibu. Kwa muuaji ni nani? Mtu na rafiki yake Shetani. Basi. Kwa mtumishi akiua, akisema naua kwa nguvu za Mungu, ni Mungu anaua? Hapana, ni collabo. Hiyo ni featuring man featuring devil. Inatoa wimbo inaitwa nini? I know I can kill and destroy. I know I can kill and destroy. Huo ni wimbo wa nani? Man featuring devil. Yesu anasema Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo. Hakuwahi kusema Mungu alikuwa muuaji tangu mwanzo.
In fact, kwa kawaida ya binadamu, mtu wa kwanza tungemwona na uawa na Mungu ni nani? Kaini. Ila Kaini alilindwa. Ukimwambia Kaini Mungu ni muuaji, hawezi kukuelewa. Kesho na kesho kutwa hata kuelewa. Kamdanganya. Ndugu yako yuko wapi? Mimi ndo mlinzi. Jibu gani hilo? Alafu mkiambiwa Mungu ni mvumilivu mnasema ah. Watu ndio sio wavumilivu. Musa uvumilivu ulivyomshinda akaua. Alafu alipoua akasema Mungu. Kwa angalia masingizio ya Musa. Usije na wakapigia mstari. Musa akasema Mungu akaona hasira. Kumbe alipofika akaiona ndama akakasirika. Akasema Mungu amekasirika. Wakati Mungu alimuonyesha mlimani. Alimwambia angalia ndugu zako wamejichafua. Yuko cool, calm and collected. Alipokuja akaona ndama hasira. Nikawa akasema Mungu amekasirika. Alafu akaagiza kila mtu achukue upanga, achukue sime. Alafu sasa kila mtu achinje jirani yake. Wakachinjwa watu ngapi? 3,000. Nani aliyewaambia wachinje? Alafu muhuni kweli, kwa sababu alikuwa amebeba amri. Kwenye amri moja hapo inasema usiue. Kaivunjia hapo hapo kwa hasira. Acheni kumsifia Musa vitu vingine hati. Kuna vitu vingine alichemsha balaa. Haleluya. Haleluya. Na baada akamwambia Mungu nitoe kwenye kitabu cha hukumu, akabaniwa. Haleluya. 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 Baba ni mwema tu, ni mwema tu. Baba ni mwema tu, ni mwema tu. Hakuna giza wala uovu ndani ya Baba, ndani ya Baba. Hakuna giza wala uovu ndani yake. He's just all good. Bas. Ila kuna wahuni wengi wanaimba hivyo na hawaamini. Anakuambia God is good all the time. And all the time God is good and that is his nature. Wow. Alafu anasema unajua Mungu ana hasira na wewe. Hiyo wow imeenda wapi? Imekuwa woi. Ile wow imekuwa woi. Haleluya. Tulikuwa wapi jamani mpaka tumefika huko? Alethinos. Ah, tulikuwa Alethinos eh? Tulikuwa tunasoma nini kwenye Alethinos? Tushirikiane jamani, maana hii baada hii tusiposhirikiana tutakuwa nahubiri mwenyewe. Tulikuwa Yohana 6 akizungumza habari za nini? Chakula kidumucho na chakula kisichodumu. Kwenye Waebrania 10 mstari wa kwanza na wa pili ameonyesha mfano wa waabudu ambao hakuwa amekamilishwa. They were not true worshipers. Waebrania 10. Nafikiri umeshaandika. Hallelujah. We want to know what is true worship is. Si ndio eh? Yeah. Waebrania 10. Mstari wa kwanza na wa pili.
Ibrania 10 mstari wa kwanza na pili. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema.
Torati hapa ni nini? Kivuli cha mema. Ni mambo aliyokuwa anafanya Musa, si ndio eh? Torati ni kivuli. Kama ni kivuli maana yake sio halisi. Sio alethinos. Si ndio? Shadow maana yake nini? What is not permanent. What is temporary. The object of what is real. Ni kile kinachoonyesha mfano wa kilicho halisi. Kwa Torati yenyewe sio halisi.
Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima.
Umeona dhabihu?
Yes.
Hii ni ibada eh? Hii ni ibada eh? Tumekubaliana. Nimesema ibada ina nini? Dhabihu ndani yake, si ndio? Ni dhabihu inatolewa kila mwaka. Haikuweza kukamilisha.
Haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao.
Ngoja nikwambie, amesema wakati wowote. Amesema wakati wowote. Wakati walipotoa iliwakamilisha. Wakitoa leo itawakamilisha. Kwa mbuzi hakuwahi kumkamilisha mwanadamu.
Kwa kama mbuzi haiwezi kukamilisha, basi ibada ilikuwa ni nini? Sio halisi. Tupo. Tupo. Kwa kama sio halisi, sio agizo la Mungu. Ha? Tuende taratibu. Hem, soma tena.
Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao.
Kwa sababu ni nini? Sio halisi, si ndio? Kwa kama ibada, unajua kuabudu ndio inayofanya watu wawe worshipers, si ndio? Si ndio? Kama ibada inatakiwa kuwe na kitu cha kutoa, si ndio? Kama kinachotolewa ni feki, ibada haiwezi kuwa real. Jua eh? Kuna vitu huku mbele. Kuna kiti kizuri hapa, kuna kiti kingine kitakatifu wale kwa ajili yako, pametengwa maalum kwa ajili yako. Umeona, haiwezi kuwakamilisha wakati wowote wakaribiao. Wanaokaribia nini? Kwenye hekalu. Sawa? Kwa hiyo walikuwa wanakaribia kwenye hekalu kwa kutoa sadaka ambazo haziwezi kuwakamilisha. Umemaliza mstari wote mpaka wa pili?
Mstari wa pili. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi?
Okay. Kwa hiyo ibada hiyo ni feki kwa sababu bado waliotoa sadaka walijiona wenye dhambi bado. Are we together? Naomba nisikize vizuri. Kilichofanya ibada isiyo halisi ni kwa sababu sadaka aliyotoa haiwezi kuondoa dhambi. Kwa sababu haiwezi kuondoa dhambi, walipotoa walijiona wenye dhambi bado. Sawa? Sawa. Wewe niulize swali. Kwa nini watu wanatubu na kuomba msamaha kila siku? Kwa sababu wanajiona wenye dhambi. Wayahudi walikuwa wanajiona wenye dhambi baada ya mwaka mmoja. Wewe unajiona mwenye dhambi kila siku asubuhi, umewazidi Wayahudi. Wewe imani yako imekatika kabisa. Kwa sababu wao walikuwa wakitoa ng'ombe, kondoo na mbuzi na mafahali yao, walikuwa wanakaa kwa mwaka mmoja, wanahisi wamekamilika. Ijapokuwa hawakukamilika. Na walipata kumbukumbu la dhambi baadaye. Maana yake temporary walikuwa wanajiona hawana dhambi. Lakini kiukweli kila mwaka ilibidi watoe. Akasema kama iliwakamilisha, maana yake wangetoa mara moja, wangeacha kabisa. Kwa waabuduo kwenye mahekalu hawakuwa waabuduo halisi. Ni sawa? Ni sawa? Haabuduo halisi, hawakuwa waabuduo halisi kwa sababu waliendelea kujiona wenye dhambi. Angalia walichokuwa wanafanya. Mambo ya Walawi 19. Tutasoma kwa haraka sasa. 19. Mambo ya Walawi 19. Sura 21. Walikuwa wanatoa jamani hawa ndugu.
Walawi 19:21. Nasema, na huyo mume ataleta sadaka yake ya hatia aitoe kwa Bwana.
Sema sadaka ya hatia.
Sadaka ya hatia.
Kwa ukikosea unaenda kutoa sadaka ya hatia. Sawa?
Hata mlangoni pa hema ya kukutania.
Sawa.
Kondoo mume kwa hiyo sadaka ya hatia.
Sawa.
Kisha huyo kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake kwa huyo kondoo mume wa sadaka ya hatia mbele za Bwana kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya. Naye atasamehewa hiyo dhambi yake aliyoifanya.
Kwani niulize, walisamehewa? Kwa nini hajasamehewa? Sababu liko kumbukumbu la dhambi. Nikwambia nimekusamehe lakini ukirudia, au nimekusamehe lakini sijasahau. 18:11. Twende 18:11.
18:11. Nasema
Leviticus hiyo 18, mambo ya Walawi 18:11. Walawi yeye.
Utupu wa binti ya mkewe baba yako
Nimechanganya mstari. Lakini huo mstari ilikuwa nazungumza pia. Soma Hesabu 15:22. 22 23. 15:22 Hesabu. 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 Huo mstari muukate, naona nimerudia mara mbili kutaja. Hesabu 15.
15:22.
22.
Tena mtakapokosa msiyashike maagizo hayo yote Bwana aliyomwambia Musa. Hayo yote Bwana aliyowaagiza kwa mkono wa Musa tangu siku hiyo Bwana aliyoleta maagizo na baadaye katika vizazi vyenu. Ndipo itakapokuwa kama ni kosa lililofanywa pasipo kujua, wala mkutano haukuwa na fahamu, ndipo mkutano wote utasogeza ng'ombe mume mmoja.
Sema ng'ombe.
Ng'ombe mume mmoja mdogo kuwa sadaka ya kuteketezwa, kuwa harufu ya kupendeza kwa Bwana, pamoja na sadaka yake ya unga na sadaka yake ya kinywaji kama amri ilivyo, na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi.
Umeona vile wanavyosema? Kuna maelezo mengi pia hapo, unaweza ukasoma tukaona hizo sadaka walizokuwa anatoa. Kwa hiyo alitoa hizo sadaka mpaka hata siku ya upatanisho pia alikuwa anatoa. Siku ya Day of Atonement, Walawi 16. 16:30. 16:30. Soma tu uone walichokifanya. 16:30.
16:30. Kwa maana siku hiyo upatanisho utafanywa kwa ajili yenu ili kuwatakasa, nanyi mtatakaswa na dhambi zenu zote mbele za Bwana. Ni sabato ya raha ya makini kwenu, nanyi mtajitaabisha roho zenu. Ni amri ya milele.
Amri ya nini?
Ya milele.
Good. Kwani leo hawatoi? Kama ni amri ya milele. Nenda kwanza Leviticus 11, nitakuonyesha 7 17, nenda mbele 17:11. Mambo ya Walawi 17:11.
17:11. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Umeona? Kwa kwenye hema ya kukutania, Mambo ya Nyakati wameandika ya kwamba walikuwa wanatoa sadaka. Sawa. Kwa Musa aliwapa maagizo ya utoaji wa sadaka kwa ajili ya upatanisho. Sawa. Lakini mwandishi wa Warumi anasema hawakupatanishwa. Sana kuja kichwani, kwa nini Musa alifanya hivyo? Sawa. Sawa. Aha. Alafu Musa anafanya, alafu anasema hili ni agizo la Bwana. Wewe niwafundishe kitu. Kwenye diplomasia, rais wa Marekani akija Tanzania, alafu akasema jambo linaonekana kama Marekani ndio imefanya. Si ndio? Umevaa nani ya Marekani hapa. Kwa akija akasema, akiongea na Rais Samia Suluhu Hassan, alafu akatoa tangazo akasema sisi Marekani tutawasaidia sana kwenye sekta ya afya. Hata kama hawakuwahi kuwa na mpango, tayari inaonekana Marekani itaisaidia Tanzania, sio Obama. Si ndio? Sasa hivi Joe Biden, eh? Sawa. Sawa. Kwa Musa alikuwa mbabe sana. Aki-execute anachoki-execute, akimaliza anasema asema Bwana. Hata kama alifanya akiwa na hasira. Kwa lazima uelewe communication ya Musa. Haleluya. Mbabe mbabe. Anasema asema Bwana. Nikwambia alipokasirika akasema Bwana amekasirika. Alafu mbele anasema nikaona hasira. Ila Wayahudi walikuwa wanamuuzi sana. Unasoma kwenye Hesabu 11 anasema kwa nini kunipa mzigo huu mzito? Mimi ndo nimewazaa hawa watu. Wayahudi walikuwa vimeo nyie. Nyie mnaona wasafi, vimeo. Taifa takatifu. Taifa takatifu ni muamini. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Kwa Wayahudi ilikuwa ni symbolic, uhalisia alethinos ni kanisa.
Umeelewa tofauti? Kwa unaposoma Agano la Kale unasoma kisicho halisi. Katika Kristo halisi ndio inatengenezwa. Kwa Mungu akisema taifa, hawawazi Wayahudi, anawaza watoto wake walioko duniani. Hiyo taifa la Mungu. Sawa? Haleluya. Haleluya, taifa la Mungu. Yeah. Kwa taifa la Mungu linaweza likakaa Sinza hapo. Angalia kwenye Suleiman pia alitoa Mambo ya Nyakati wa Pili 7. Hii ni kwenye hekalu sasa, alipojenga hekalu 7:5 hadi 7. Actually sielewi kwa nini watu wanapendaga kutumia Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Hawasomagi juu, hawasomagi mbele. Wanatumia tu kutengenezea prayer point. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Nasemaje? Nimeshasawe. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza
Watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Hivi unajua haya maombi ni magumu. Huo mstari inabidi uache kama ulivyo, kama hujui kuelezea. Haufai hata kutumia kwenye maombi. Haufai. Haufai. Nikuonyesha haufai. Anza kusoma. Ni conditional. Ilitegemea nani? Mungu au mwanadamu? Okay. Kuna watu wana meet your value. Hebu soma. Ikiwa
Ikiwa watu wangu
kwanza ni watu wangu.
walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha
Walioitwa kwa jina langu. Wanajua kunyenyekea. Kujinyenyekesha, Na kuomba,
na kuomba na kunitafuta uso
Na kunitafuta uso. Hata hujui unapatikana wapi uso wa Bwana.
na kuziacha njia zao mbaya,
Na kuziacha njia zao mbaya. Kwa hiyo angalia mambo yote inabidi uyatimize kwanza. Kwanza inabidi muache njia zao mbaya. Nasema Tanzania baba tunaacha njia zetu mbaya. Uongo. Wewe umeacha mwenyewe, Tanzania yote imeacha. Au hawa ambao wanajiita wameitwa kwa jina la Bwana wote wanaacha. Hawafiki nyumbani wanakasirika. Hizo njia mbaya ameacha. Alafu na kuacha njia zao mbaya.
basi nitasikia toka mbinguni.
Kwa hasikii mpaka waache njia mbaya. Is that a possible prayer or impossible prayer? So praying that prayer is a liar, is a lie. No man in this body can pray that prayer. Isaya anasema matendo yetu mema ni uchafu mbele za Mungu. Ina maana Mungu hatumii matendo mema kutuhesabia haki. Watu wamekula sadaka hapa, wamerukaruka, wakaanza kutabiri. Wamekula hela. Suleimani alikuwa anagawa, kuna sehemu alikuwa anagawa nyama nchi nzima bure. Haleluya. Haleluya. Okay, tuachane na hiyo, nitaelezea mstari siku moja kiuchambuzi. Kwa achana nalo. Mambo ya Nyakati wa Pili 5, soma 7, tunaanza 7 5 hadi 7. Mambo ya Nyakati Second Chronicles.
Mambo ya Nyakati 5 sura 5 mstari wa 5. Wakalipandisha sanduku na ile hema ya kukutania na vyombo vitakatifu vyote vilivyokuwamo hemani. Vitu hivyo makuhani Walawi wakavipandisha. Mfalme Suleiman na mkutano wote wa Israeli walipokutanika kwake, walikuwako mbele ya sanduku wakichinja dhabihu za kondoo na ng'ombe.
Sema wakichinja dhabihu za kondoo
Wakichinja dhabihu za kondoo na ng'ombe
na nini, kiasi gani,
wasiohesabika wala kujumlishwa, kwa kuwa wengi.
wala kwa nini? Ilikuwa ni cow slaughter. Masaka. Masaka ya mifugo. Okay, rudi 5. Rudi 5. Ilikuwa ni 5 hiyo. Nenda angalia mstari wa, ilikuwa ni tunasoma 5 au 7?
Soma 5.
5. Tulisoma Mambo ya Nyakati 5 7 5 bwana, si ndio? Soma 5:1 hadi 6.
Hivyo ikaisha kazi yote Suleiman aliyoifanya nyumba ya Bwana. Suleiman akaviingiza vitu alivyovitakasa baba yake Daudi.
Soma 6. Mfalme Suleiman.
Mfalme Suleiman na mkutano wote wa Israeli waliokutanika kwake walikuwako mbele ya sanduku wakichinja dhabihu za kondoo na ng'ombe.
Kwa issue hapa ilikuwa ni walikuwa wanafanya ibada kwa kuchinja. Sawa. Kwa kuna practice ya Old Testament ya namna ya ibada. Kwa walitoa sadaka. Na Suleiman alitoa wa kutosha, wakachinja. Sawa. Sawa. Kwa uchinjaji wa nyama ni practice ya Agano la Kale. Sawa. Sawa. Kwa Agano la Kale ilikuwa na ibada ambao walikuwa wanachinja wanyama kwenye eneo ambalo linaitwa nini? Madhabahuni. Inayopatikana wapi? Kwenye hema ya kutania. Kwa lazima ibada lazima kuwepo na sadaka, waitwe waabuduo, watu watakaoabudu, wanakusanywa, makuhani wanaongoza, alafu wanatoa sadaka. Tafsiri ya hii habari ndio leo tumeona kwenye Waebrania ngapi? 10. 10. 1 na 2. Kwamba mbali na kwamba walitoa hiyo sadaka, walijiona wenye dhambi. Their conscience was not purged. Bado walikuwa wanajiona wenye dhambi. Sawa. Sawa. Kwa ili mtu awe mwabudu anatakiwa awe na nini? Sadaka. Alafu awe na nini? Mahali pa kutolea. Si ndio? Hiyo ni practice ya Agano la Kale. Lazima awe na kitu alafu afanye sadaka. Angalia Waebrania 9:1. Waebrania 9:1. 1.
Basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada.
Kwa hiyo hilo ni agano la nini? La kwanza lilikuwa na nini? Kawaida za ibada.
Kawaida za ibada.
Kwa hiyo ibada ilikuwa na kawaida zake, mtindo wake wa kufanya, si ndio? Ilikuwa na nini? Kawaida ya ibada. Angalia mstari wa 6.
Mstari wa 6. Basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa hivyo, makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima, wakiyatimiza mambo ya ibada.
Sema mambo ya ibada.
Mambo ya ibada.
Kwa makuhani walikuwa wanatimiza mambo ya ibada wapi? Kwenye hema. Walikuwa wanafanya nini? Mstari wa 7.
Lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu atoaye kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu.
Muda gani? Kwa alikuwa hiyo ndio ilikuwa taratibu za ibada yao. Sawa. Angalia mstari wa 9.
Ambayo ndiyo mfano wa wakati huu ulipo sasa.
Sema mfano. Ikishaitwa mfano maana yake nini?
Sio halisi.
Symbol, sio halisi. Si ndio? Okay, ngoja nikuulize swali. Ukiwaambia hii ni mfano na hii ni halisi, unachukua ipi? Halisi. 9. Endelea.
9. Naanza 9, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kukamilisha mtu aabudie.
Kwa hiyo zilikuwa haziwezi kumkamilisha mwabudu. Kwa kama mwabudu hajakamilishwa, maana yake sio true worshipper. Iko sawa? Iko sawa? Hiyo ni 9:9 hadi 10. Waebrania 9 mstari wa 9 hadi 10. Ilikuwa haiwezi kuwakamilisha kabisa wale waabudue. Mstari wa 10 nasemaje?
Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu.
Sema ni sheria za jinsi ya mwili tu.
Ni sheria za jinsi ya mwili.
Zikiitwa jinsi ya mwili maana yake ni mambo ya nje au maagizo tu ya wanadamu. Sawa? Kwa kama ni ya jinsi ya mwili, Mungu sio wa mwilini, Mungu ni wa rohoni. Kwa mambo ya Mungu tunaitwa mambo ya roho. Mambo ya watu yanaitwa mambo ya mwilini, si ndio? Kwa hiyo ni falsafa za Musa. Sawa? Good. Mambo ya mwili.
Vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya.
Wanasema walivyokuwa na maagizo waliopewa juu ya vyakula, juu ya sadaka, juu ya kujiosha. Unajua Wayahudi wanaosha sana eh? Kule kuosha, kunawa kwenye mabeseni ya kusafisha, ile procedure zote ni mambo ya mwili. Hayawezi kumkamilisha mtu aabudue. Walifanya? Ndio. Iliwakamilisha? Biblia inasema hapana.
Nini hapana? Ndio unakuja Waebrania 10 mstari wa 2. Anasemaje?
Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi?
Kwa walijiona kuwa na dhambi, mbali na kwamba alitoa dhabihu. Is that a good dhabihu? 10 mstari wa 3 anasemaje? 3.
Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
Liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Kwa kama there is a remembrance of sin, maana yake sins has never been forgiven and forgotten. Kwa kuna namna ya kusamehe dhambi na kusahau, lakini sio kwa kutumia kondoo. Si ndio? Kondoo haiwezi kuleta msamaha wa dhambi ambao unafutwa kabisa. Kwa ibada haijatimia. Mwenzako umeelewa hiyo? Kwa waabudu ni zao la nini? Aina ya ibada. Aina ya ibada inategemea quality ya sadaka. Sawa? Waabudu, mtu aitwe mwabudu inategemea aina ya ibada. Sawa? Sawa. Aina ya ibada inaamuliwa na quality ya sadaka. Dada, mbona unaniangalia baada ya kuandika? Usinisikilize. Ukiandika unaelewa huku unaandika. Kwa sababu inarudia mara ya pili sasa. Mara ya nne sitarudia. Nasema hivi, aina ya sadaka. Ngoja. Mwabudu anaamuliwa na aina ya ibada. Kwa ili mwabudu awe halisi, ibada inabidi iwe halisi. Ili ibada iwe halisi inategemea ubora wa sadaka, quality. Sawa? Kwa mbuzi, kondoo haiwezi kuleta mwabudu, kutengeneza mwabudu halisi. Haleluya. Shida ni kwamba nikisema waabudu halisi, umefundishwa kwamba waabudu halisi ni wale wanao inama vizuri kanisani na kugaragara. Unaweza kugaragara na useme mwabudu halisi. Inawezekana? Yes. Unajua kuna watu wengi wanajua kuimba vizuri na hawajaamini. Na wanaitwa worshipers. Eh? Okay. Kwa Wayahudi ukimwambia mtu ni mwabudu, wanataka umkute wapi? Hekaluni. Akifanya nini? Akitoa sadaka. Kwetu kumwabudu utamuona wapi? Madhabahuni. Madhabahu yenyewe uongo na kweli. Maana hakuna ng'ombe anayetolewa. Kwenye madhabahu ya uongo na kweli, mwabudu unamwona akifanya nini? Amenyanyua mikono juu. Akiimba, Baba, ninakuabudu, ninakuabudu. Nikuulize, wewe ni mwabudu au mwimbaji? Hapo unajua ukiimba R&B inaleta hisia fulani. Ninakuabudu, ninakuabudu. Watu wanaanza kushandarize. Lakini hapo hauabudu. Nishawaambia maana ya kuabudu sio kusema na kuabudu, eh? It is a perfect action. Okay. Twende taratibu. Waebrania. Sasa nimesema sadaka hizo alizoagiza Musa zitolewe, Mungu hakuzitakabali. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Okay. Sasa unaweza kufikiri shemeji ndo anasema maneno yake. Twende Waebrania 10, angalia mstari wa 4.
Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Hiyo ni shemeji jamani. Hiyo sio shemeji moja swali la kwanza. Semaje? Haiwezekani. Sema haiwezekani. Sema haiwezekani. Is that my word? No. Ndio maana siku zote nasema ukisoma Agano la Kale peke yake, usiposoma na huko kwenye nyaraka unachanganyikiwa. Umeona eh? Kule inaonekana kama walisamehewa, lakini wanasema haiwezekani.
Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni, asema,
Kwa hiyo kama haiwezekani, we need another plan. Si ndio? Haiwezekani maana yake sio mwisho. We need plan B or we need the best plan. Si ni sawa?
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo,
Ajapo nani? Kwa hiyo inabidi tumjue huyo ni nani. Dhabihu
dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari.
Okay. Kwa hiyo anasema hivi. Kwa hiyo kuna kitu kingine ambacho kimewekwa tayari chenye uwezo wa kuondoa dhambi. Sawa? Kwa sababu Mungu hakutaka ile ya kwanza. Okay. Mstari wa ngapi?
Mstari wa 6.
Cheki mstari wa 6.
Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema.
Ngoja. Kwa Mungu hakuwahi kupigia makofi kama hata kama kuhani alikuwa anakagua na kuona ngozi kama ni nzuri, haijachakachuliwa, yet the best of the goat, the best of the cattle could not provide forgiveness of sin. Si ni sawa? Si ni sawa? Lakini mwili uniwekea tayari.
Ndipo niliposema, tazama, nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikwa, niyafanye mapenzi yako Mungu.
Ndipo niliposema, Okay, ngoja. Okay, ngoja. Kwa huyu baada ya kuona ng'ombe na kondoo hazifai, mtu anasema nakuja. Kwa huyu mtu anakuja kwa dhabihu. Are we together? Umeelewa eh? Mtu huyu ameona ng'ombe, mafahali, kondoo hawatoshi, mtu anasema nakuja. Sasa hivi kinachotolewa ni mtu. Ng'ombe anaweza akasema nakuja. Kwa anasema kwa sababu Mungu hakuzitaka hizo, mimi nimeandikiwa katika gombo la chuo nije niyafanye mapenzi ya Mungu. Kwa mapenzi ya Mungu ni katika kutolewa kwa mtu. Huyo mtu ni nani?
Mstari wa 8. Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hakupendezwa nazo, zilitolewa kama ilivyoamuru Torati.
Zitolewazo kama ilivyoamuru Torati.
Yes.
Kwa hiyo tumesoma kule tukaona amri ilivyotolewa juu ya utoaji wa sadaka kwa dhambi. Umeona eh? Good.
Ndipo aliposema, tazama,
Ndipo aliposema. Ndipo aliposema tazama.
nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili.
Kwa mpango wa Mungu ni nini? La kwanza liondoke, silitaki. Nataka la nini? La pili. Kwa la pili ni bora kuliko la kwanza. Swali la kwanza, kwa nini Wayahudi walipewa la kwanza? Kwa sababu ya kutokuamini kwao. Sawa. Kwa nini Musa aliwaandikia Torati na kuandika maagizo aliyotoa? Kwa sababu they didn't understand the plainness of the language. Lakini kukurehemu pale maana yake fanya wewe ndio kurehemu. Fanya wewe nafasi yangu. Kwa alitumaini rehema za Mungu, sio jitihada zake. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa alikataa. Angalia mstari wa 23. Anasemaje?
Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza.
Sio atoaye ng'ombe. Sio atoaye ng'ombe. Sio wanyama, sio mbuzi. Kwa aliyeamini anafanya nini? Anatakiwa ashukuru. Huyo ndiye anayetukuza Mungu. Hiyo ndo kutukuza, ni kuheshimu, kuglorify, kumagnify, kuona ya kwamba ni wa heshima, ni wa nguvu. Alafu anasemaje?
Naye mwenendo wake.
Autengeneze mwenendo wake. Huu mwenendo ni upi? Kwenye kutoa wanyama kwenda kwenye kushukuru. Sawa? Alafu anasemaje?
Nitamwonyesha wokovu wa Mungu.
Kwa mwanadamu kama anaonyesha wokovu, anatakiwa kuona wokovu wa nani? Sio kufanya wokovu wa Mungu. Sio kutengeneza wokovu wa Mungu. Okay. Kwa hiyo tumeona shule ya watoa dhabihu Ni nini? Kwa Wayahudi walikuwa wameitwa waambiwe, mimi sitaki wanyama wenu. Sawa. Kwa hiyo sio ya kwetu ya kutumia kuhamasisha Wakristo kutoa sadaka. Inagoma. Muktadha unafanya nini? Unagoma. Mwambie mwenzako muktadha unagoma. Muktadha unagoma. Muktadha unagoma. Haleluya. Break kidogo, alafu niendelee hapa.